Kukimbiza Mwenge wa Uhuru ili kuhakikisha maendeleo katika mkoa, ili kuhamasisha maendeleo katika mkoa wako wa Geita. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi wa mkoa wa Shinyanga wamepokea ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 unaohusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ujumbe huu unasindikizwa na ujumbe wa kudumu na kauli mbiu zinazoelimisha na kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa masuala yafuatayo. Kwanza, mapambano dhidi ya rushwa, chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu langu, tutimize wajibu wetu. Pili, mapambano dhidi ya malaria, chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tatu, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, chini ya kauli mbiu isemayo tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii. Na nne, mapambano dhidi ya VVU ukimwi, chini ya kauli mbiu isemayo imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa. Na tano, lishe bora kwa afya imara, chini ya kauli mbiu isemayo lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu zimetekelezwa kwa vitendo jumbe zote kwa kutembelea na kukagua shughuli mbalimbali zinazohusika katika wilaya zote. Aidha, jumbe hizi zimedhihirishwa kupitia miradi ya maendeleo iliyotembelewa na zoezi la upimaji wa VVU, malaria na uchangiaji wa damu uliofanyika katika mikesha ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, serikali ilielekeza kuwa kabla na wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2003 kila halmashauri kupanda miti isiyopungua 500, ambapo kimkoa tulipaswa kupanda miti isiyopungua 3,000. Tunapohitimisha mbio hizi leo, ninayo furaha kuarifu kuwa jumla ya miti 4,050 imepandwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na hivyo
Piga kelele kwa mama.
kuvuka lengo la kupanda miti 3,000. Aidha, katika mikesha mbio za Mwenge zilitolewa huduma za upimaji wa VVU ukimwi, malaria, uchangiaji wa damu na elimu kuhusu athari za dawa za kulevya. Matokeo ya upimaji yalikuwa kama ifuatavyo. Waliojitokeza kupima VVU ukimwi ni watu 1495, wanaume walikuwa 992 na wanawake 503. Waliokutwa na maambukizi ni 13 sawa na asilimia 0.9. Waliojitokeza kupima malaria ni 243, wanaume 110 na wanawake 133. Waliokutwa na maambukizi ni 32 sawa na asilimia 13.2. Jumla ya uniti za damu zilizochangiwa ni 100.
Tunayo furaha kuwa miradi yote 41 iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2023 ilishinda na kupata clean sheet. Hongera sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta fedha nyingi katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 800 ambazo zinatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta za elimu, afya, kilimo, mifugo, miundombinu ya barabara, ujenzi wa uwanja wa ndege mpya bora kabisa katika mkoa wetu wa Shinyanga, maendeleo ya jamii, nishati na utawala. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita, kaka yangu Martin Shigela, ni jambo la kufurahisha kwamba Mwenge wa Uhuru umepita salama katika mkoa wetu na umefanya kazi yake kama ilivyokusudiwa. Tunakutakia kila la heri, nawe ukimbize katika mkoa wako Mkoa wako na kumaliza shughuli hii salama.